Amina. Habari ya kazi?
Mwenyezi Mungu, hongera sana na pole sana kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu, tunampa Mungu tukufu wote.
Habari za Kenya?
Nzuri kabisa, tumemwona Mungu akitusaidia na ameturejesha salama.
Moja kati ya mahubiri yako siku ya leo hasa umekuwa ukizungumza pia issue ya ulichojifunza kule Kenya.
Ndio.
Na umesema umejifunza unyenyekevu pia na kuwa mwenye kipaji. Unaweza kuongea na Watanzania hasa ukiachana na hiyo, kitu kingine ulijifunza zaidi?
Nimejifunza maisha ya viongozi kwa unyenyekevu na kuwatumikia watu kwa ubora zaidi. Sisi mara nyingi kiongozi anakuja baada ya waumini. Wengi wa watumishi wanapenda kuingia kanisani na katika matukio baada ya waumini kuja, alafu wanawahi kutoka tena. Lakini mahali ambapo tumekwenda tulikuwa na conference inaitwa All Nations Prayer Summit. Ni mkutano wa maombi wa mataifa yote, na tulikuwa na watu kutoka nchini Kenya, tulikuwa na watu kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo na mahali pengine pengine hapo, kwa sababu sikuweka orodha, lakini tulikuwa na watu wa mataifa mbalimbali. Na nilijifunza yule askofu aliandaa na kamati yake, yani baraza la maaskofu walioandaa ule mkutano, walikuwa na nidhamu ya juu sana. Kama ulivyosikia hapa, nilipomuinua mmoja wanakwaya kushuhudia, kwa sababu nilienda na kwaya Living Fountain, na mimi nilienda kama msemaji, mgeni msemaji. Nilishangaa sana nidhamu walionao ni ya juu sana. Mchungaji na maskofu na viongozi ndio wanaowahi kabla sisi, wanawahi, wanakuja kwa kuchelewa kuingia kwenye nyumba ya Mungu na wanawahi kuondoka. Kwa watu wanakuwa na watazama tu kama wafalme fulani wanaingia na kutoka. Lakini hawa wameonyesha roho ya utumishi sana, kiasi ambacho waumini wao wanawaiga kwa vitendo, kwa sababu ni watu ambao wanapatikana kwa muda na wanatoka kwa muda. Ni jambo ambalo nimejifunza kwamba kiongozi mzuri ni yule anayeongoza kwa vitendo.
Baba Askofu, natamani sana tuzungumzie jambo ambalo limeelekea. Leo ni siku ya 4 ya kongamano hapa kanisani ama semina hapa kanisani kuhusiana na wiki ya Pasaka.
Sawa sawa.
Na kuna imani za watu baadhi zinasema kwamba siku ya Pasaka wao kula nyama hapana. Sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God, imani hiyo tunaenda nayo ama?
Kwanza mimi sio msemaji mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Msemaji mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ni Baba Askofu Mkuu mpendwa wetu Dr. Barnabas Mtokambali. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu yuko likizo ya mapumziko, makamu askofu mkuu Dr. Magnus Muhiche ndiye msemaji mkuu wa kanisa. Lakini kwa ile ya jumla, kwa msimamo wa jumla wa kibiblia, anayekula hatakiwi kumhukumu asiyekula, kwa sababu anayekula anamtukuza Bwana katika kula kwake, na asiyekula anamtukuza Mungu katika kutokula kwake. Hatuna doctrine hiyo, fundisho kwamba nyama isiliwe toka tarehe fulani hadi tarehe fulani, hapana. Lakini kama kwa dhamira ya mtu anaona kila nyama ina mnajisi kusherehekea Pasaka, let him not eat, mwache asile, hahukumiwi. Lakini hatuna sheria kwamba watu wasile nyama kipindi cha Pasaka wakati fulani, hapana, kwa sababu hili lishafanyika muda mrefu. Hapa tunafanya sherehe ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sio kwamba literally tunaona sasa hatuli ya nini. Hili jambo sio kwamba linatokea leo, lilishatokea muda mrefu. Kama misiba tu ya kawaida hii tunakula nyama, pilau, kuku na nini, why not? Kwa nini wakati wa Yesu tusifanye hivyo? Kinachotakiwa ni badiliko la ndani. Na kama ulikuwa unaona kwenye mahubiri, maandiko yanasema aliangikwa msalabani, alichukua dhambi zetu ili tuwe wafu katika mambo ya dhambi, lakini tuwe hai kwa mambo ya haki katika Petro wa kwanza 2:24. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu ambacho Mungu anakiangalia ni mkao wa ndani. Lazima tukubali kama kipindi hiki cha Pasaka kiwe ni cha mabadiliko. Ile kazi ya Yesu msalabani iko hai mpaka leo. Tutubu dhambi, tuachane na dhambi, tumpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tuishi maisha ya ushindi kama matokeo ya kazi ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kula au kutokula nyama hakumuongezei mtu wala kumrudishi nyuma.
Baba Askofu, wakati unahubiri ulisema kwamba kumekuwa na kina Yuda wengi sana katika makanisa.
Ndio.
Hao ndo wanazuia nguvu za upokeaji na uponyaji kwa baadhi ya watu.
Ndio.
Ulikuwa na maana gani hasa kuzungumza maneno hayo?
Nilikuwa na maana kama kanisa ni kama bibi harusi, linatakiwa liwe Litembee katika ukamilifu wa bwana harusi wake ambaye ni Yesu Kristo. Sasa hivi kuna mara nyingi kuna watu wanaingia makanisani na dhambi zao na uovu wao, na sio kwamba kanisa lina watu wakamilifu, hapana. Tunaingia kanisani ili kupata uponyaji, lakini tukipata uponyaji hatutakiwi kuendelea tena kuishi maisha ya dhambi. Tufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Neema ya Mungu inatufundisha kuishi maisha yanayompendeza yeye. Kwa hiyo nilipozungumzia habari ya watu wanaokuwepo kanisani wanaendelea kuficha dhambi na kutenda dhambi, lakini wanaendelea kutoa sadaka, wanaendelea kuja kanisani, wanaendelea kushiriki vipawa mbalimbali vya kanisa, wanaendelea kushiriki huduma mbalimbali za kanisa. Ndio kimwili wanaonekana wako sawa, lakini hawataingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hakuna mwenye dhambi yoyote, awe mchungaji, awe askofu, awe mzee wa kanisa, awe shemasi, awe na cheo chochote. Maana hakuna atakayeingia mbinguni kutokana na title aliyopewa hapa duniani. Awe na cheo cha kijamii, awe na cheo cha kidini, awe na cheo cha kiroho, ita cheo chochote, sio kinachotuingiza mbinguni. Kinachotuingiza mbinguni ni mahusiano binafsi na Mungu kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu Kristo ndio mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Maandiko yanasema, ukisoma katika Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Halafu anasema mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. So there is only one way to the Lord God. Jesus Christ is the only way to God the Creator. Kama tunataka kwenda kwa Mungu, njia ni moja tu, Yesu Kristo. Na hiyo haina compromise. Kila mmoja anaweza akavutia upande wake, lakini kama mtu mhubiri yoyote wa Injili na anaifahamu Injili na anaamini kwamba Yesu alichosema ndicho ameshasema. Na pia katika Matendo ya Mitume 4:12 maandiko yanasema hivi, kwa maana hakuna jina jingine lolote walilopewa wanadamu kuokolewa kwale. Tena kuna neno nimeliacha hapa, anasema kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu, yani chini ya mbingu walilopewa wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ni jina moja tu, Yesu Kristo. Yani nje ya Yesu hakuna wokovu. Kuna habari nyingine, kuna habari za dini, kuna habari za nini, sikatai. Lakini kwa habari ya wokovu hakuna jina jingine walilopewa wanadamu chini ya mbinguni litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. There is no compromise on that. Hakuna kuchukuliana wanakubebana katika majina mengine.
Baba Askofu, kwa kumalizia tu nisipoteze muda, ningependa kuongea kitu kimoja.
Asante sana. Sawa.
Kumekuwa na baadhi ya watu wanaenda katika nyumba za Mungu alafu wanamwambia mtumishi wa Mungu, mtumishi, nimeambiwa na Mwenyezi Mungu unipe 600,000.
Ndio.
Kwako unazungumzia hii ni drama ama ni baadhi ya maono tu kwa dunia ya sasa inapoelekea?
Na mimi nimeona hiyo clip mahali fulani kwamba mtu anasema Mungu ameniambia, lakini let me say this kwa ufupi, ingawa nakushauri kwamba uhojiane na wao kwamba wewe wakati una nani alikuwa kweli Mungu, alafu atasema afafanue ni kwa namna gani, kwa sababu siwezi kumsemea, ila najua duniani iko sauti ya Mungu, najua pia pili iko sauti ya mwanadamu mwenyewe, ana nafsi yake, anaweza kawa na tamaa zake na utashi wake, akasema hivi akamsingizia Mungu. Lakini pia najua tatu iko sauti ya shetani. Pia shetani anaweza akamvuvia mtu akasema kwa roho ya giza, roho ya udanganyifu, roho ya uongo. Kwa hiyo inategemea na si kila anayesema, maandiko yanasema si kila asema Bwana Bwana ataona ufalme wa Mungu, kwa sababu kuna mwingine anasema Bwana lakini sio Bwana katika roho wa Mungu. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tusiamini kila roho, tusiamini kila statement mtu akisema kwamba Bwana amesema unipe nyumba yako, unipe 600,000, unipe 2,000,000, unipe nyumba yako. Nadhani hayo mambo ni ya kuhoji vizuri, na wewe unayeambiwa pima kama lile jambo limetoka kwa Mungu kweli. Na kama Mungu kwa kawaida akisema, na mimi unayeniambia, unayeniomba, Mungu atanipa ushuhuda wa ndani. Haiwezekani akwambie tu wewe kwamba nipe suti yako, nipe fedha yako, nipe gari yako, alafu mimi Mungu hajanongoneza kabisa. Haitawezekana. Maana Mungu hawi wa upande mmoja. Anapotaka kufanya jambo ataconfirm na upande wa pili wa shilingi.
Amina sana mtumishi, ningependa kubariki sana na asante kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante Costa, na mimi nakupongezeni kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mungu awabarikini, na ni maombi yangu kwamba muendelee kuifanya kazi hii kwa uwiano mzuri na kwa utukufu wa Mungu. God bless you so much.
Amina sana.
Asante sana.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.